Lete.
Akaposti. Tibo, kesho uje kazini wewe.
Amna, useme hayo maneno.
Utafanyaje?
Unataka asikie afa niambie kumbe. Bana, sio kweli. Hoa, sisi tunaendelea na haya maisha yetu ya humu ndani ya kawaida tu ya hali ya chini. Tukiwa tunazungumzia swala zima la leo.
Dongo mwenzangu, ni kwa wale watu ambao wafanyage research ya kutosha, unajua wanakuja na viji information vyao vya juu juu tu, kwamba yani kitu kidogo, yani wanakuwa very shallow. Unajua maana kuwa shallow? What's the meaning of being shallow kwa Kiswahili? Yani unakuwa mtu wa juu juu, yani huna information ambazo niko deep, yani habari za kina hauna na haujichoshi kutafuta habari kamili, yani nini, unaenda na kihabari chako ambacho hakina miguu wala hakina afya yoyote. Jaribu kufanya research before hujaongea ama hujaposti kitu ambacho unajua hauna uhakika nacho, ama hiyo information yako unajua kabisa kuna more to that. That's what I'm trying to say.
Yeah.
So kwa wale ambao ni wanaita sio ni viblogi blogi, sio ni vi account ambao vina post post sio kitu gani on Instagram au YouTube au whatever, jaribu kuwa na deep information, sio naletea tu kichwa cha habari Tibo amefanya hiki na hiki.
Huh?
Then what? Get on the details. Maana siku hizi kila mtu anajaribu kuwa mwandishi wa habari. You got to deliver.
Alright, true that, true that, true that. Hilo likiwa dongo letu leo. Pia hii ni time ya kuweza kumruhusu mgeni aweze kujitambulisha ili uweze kujua ni nani ambaye tuko naye studio kwenye Sing Along Thursday.
Yeah.
Do it right now, bro.
Kwa jina naitwa Elisha Ansi, ni msanii, naimba. And I always do this on social medias kama Instagram. Sana sana huwa ndo naimba huko.
Nakumbuka nilikutana na wewe way back, nafikiri kwa siku ya EATV Awards, right?
Yeah, nakumbuka, nakumbuka.
Yeah, on the same day ambao mimi nilikuwa naenda na nikakwambia kwamba okay, kwa nini tusihamishe hii kutoka huku tukaipeleka kwenye talent kabisa, ni kwamba nyimbo zetu na vitu vingine vyote. Je, tumeshafanya effort yoyote mpaka sasa hivi?
Yeah, nimefanya effort, nimeanza kwenda studios right now, lakini bado sijaachia ngoma, lakini soon ngoma yangu nitaachia.
Okay.
Yeah.
Hivi nyewe mmeongea kama mnajuana sana.
Na tunajuana, bro.
Alafu sisi hatujaelewa mlikuwa mnazungumzia nini. Maana alikuwa anafanya covers ama?
Anafanya covers,
Yeah, I do cover.
Anafanya cover.
anaimba Instagrams na vitu kaa hivyo.
Anafanya Instagram.
Yeah, kwenye my events kibao, na he walks around with his guitar and sings. Right.
Kuna faida yoyote?
Yeah, kuna faida nimeona faida nyingi, nimekutana na watu wengi ambao sikutegemea nitakutana nao, nimepata connections na watu wengi sana kama Chibwai.
True that, true that.
Yeah, najipatia kipato, maana huwa naimba kwenye parties sometimes, kwa hiyo na get incomes, kwa hiyo yeah.
Okay.
Kwa wenzetu covers ni aina kabisa ya mtu anaweza akasema mimi naimba muziki ya cover tu, na anaweza akafanya show zake kubwa kabisa. Kwa nini ufikiri kustick huko huko, lazima na ufanye muziki wako? Unajua pia covers zinalipa.
Yeah, covers kiukweli zinalipa, lakini kibongobongo it's not the thing kwa kibongobongo.
Watakudis sana. Ah, wewe utasema.
Unahisi ni kwa nini?
This is the hard question for
Yeah.
Mimi nahisi mwamko bado.
me. Mwamko bado wa
Mwamko wa cover.
Umetumia Kiswahili kizito tu, mwamko.
watu na
Mwamko, unajua mwamko wa makava
mwamko wa watu.
Okay.
bado sana. Oh yeah, mimi nataka tuimbe straight away.
Sure.
Yeah.
Kuna cover moja ambayo unakuwa unaipenda sana na kila ukiifanya una enjoy, una feel comfortable.
Yeah.
Piga hiyo hapo.
Yeah, okay. Cover.
Sorry, kabla hujaanza. Hichi ni kini?
This is the capo. Hii ni capo. Ni kwa ajili ya kutranspose mziki, yani kwa mfano nikipiga hapa, si unaona sauti inakuwa tofauti. Nikipiga key hiyo hiyo ni F, lakini inakuwa tofauti, inakuwa transposed. Yeah.
Yeah, ilibidi tu niulize kwa sababu Tibo alikuwa hajui.
Sasa wewe
Ilibidi niulize kwa ajili ya Tibo. Tibo alikuwa ananiambia hii ni nini?
nitakuwekea cup wewe, kutranspose kupeleke the base sasa hivi wewe. Shauri yako.
Shindwa.
All right, let's do that, let's do that, bro.
Aya, piga basi hiyo.
Okay.
Na kepi yetu mwenzangu.
Kwa leo naweza kufanya cover ya nyimbo yangu au mnataka niimbe yangu?
Leo utafanya nyingi tu bro, yani utafanya
Yote utaimba mpaka
Ah, okay.
nyingi, yeah.
utakoma nakwambia.
Let me start with my song first.
Okay.
Huh?
Sing along.
Hisia za moyo wangu zimeniponza, kutokurubuni moyo wangu nampenda, ye aliyeteka hisia zangu akaenda, na ramani ya sura yake nikajenga, Oh, shuka usiku nifumbata, mawazo kichwani yanizonga, chozi zangu zote kumuota yeye tu, na huzuni moyoni yanipata, linafifia pendo langu na mkosa, nishapoteza imani kumpata yeye tu. Na kama ukimwona, yeah, mwambie nampenda sana. Ukimwona, yeah, aliziteka hisia sana, japo amenisahau. Mwambie nampenda sana, moyoni hajashuka dau. Mwambie nampenda sana, kama ukimwona, kama ukimwona.
What do you think? What do you think? What do you think? Good, eh?
Dope. Dope.
Sasa hiyo ni his song.
Asa lakini amesema cover ya nyimbo yake. Hii ni kwa hiyo kuna OG yake.
Cover ya nyimbo yangu, yeah. OG bado sijatoa, ndo nipo kuishughulikia studio.
Hivi unajua cover ni kurudia nyimbo ambayo ipo lakini kwa namna tofauti ama kwa namna yako. Hapo ndio tulipokuwa
Okay, I got you.
Sema mimi nahisi kwa ikienda studio itakuwa ina sound tofauti na hapa alivyoipiga kwenye gitaa.
tumekorofishana. Hasa hapa itakuwa ni acoustic.
Hii itakuwa ni cover.
Hapana,
Itakuwa ni cover.
itakuwa cover.
Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano akipiga ifase kwa gitaa inakuwa ni acoustic, inakuwa ni cover.
Asa najipenda na imbaje. Akiipiga hivi kwa style ya reggae ni cover.
Si ndio sasa ndio nasema ikitoka hapa inaweza kaenda studio ika sound tofauti. Gitari sio tena la hivi hivi. Itakuwa ni cover.
Sema kwa sababu wewe mwenyewe hata ukujua hiki kifaa kinahitaji, kwa hata mimi sasa sitalumbana na wewe. Yaani sitalumbana na wewe kabisa kwenye hili swala.
Acha Mungu.
Nipigie nyingine.
Okay, naenda kuimba Diamond Platnumz, African Beauty.
Sawa, tuendelee.
Yeah.
Yes.
I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you, as long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a grenade for you, as long as you want me to. Penzi ntalipamba ngonjera, uba kama tanga segera, kwa vino vya baikoko kutoka Mazabe, picha twazitwanga kisera, posti Insta wanga kwa kera, baada ya chali kimoko. 'Cause I just wanna let them know you're my African beauty, yeah. You're my African beauty. You're my African beauty, yeah. You're my African beauty. Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Oa, sio chemba ila inabidi tufungue mchongo sehemu hii, au unaonaje? Unajua vitu vikikunogea sometime, mimi naelewa hata wewe pia unaweza ukapitiwa, au sio?
Yeah.
Yeah, true that.
Inaeleweka hiyo.
So, kabla hujafungua safe, fungue safe. Umepitiwa, si unanogewa tu.
Welcome back in the building. Nitakwambia vitu virahisi sana ambavyo lazima uwe navyo ili uwe na furaha all the time, uwe happy all the time. Cha kwanza, huwezi amini, God. Yaani kama huna Mungu katika maisha yako ni ngumu wewe kuwa na furaha, kwa sababu furaha ya kwanza na kubwa na ambayo sio feki inatoka kwa Mungu. So cha kwanza lazima uwe na Mungu, na umwabudu na umshukuru kila muda. Na cha pili ni familia, your family. Familia inaweza kuwa ni watu ambao umezaliwa nao damu moja, ama ni watu ambao wamekulea tokea ulipokuwa mdogo, ama watu ambao umekuwa nao kimajirani na vitu vingine tuna consider kama ni familia. Watu wengine ni friends. Unajua, when you have your deep friends, wale friends ambao they will die for you, they will catch a grenade for you, au ndo lazima uwe nao close kwa sababu they will make you happy. Kingine, pesa, mkwanja, money, dolare. Hizo lazima zikufanya wewe uwe happy kwa sababu imagine you're broke. How do you become happy? You don't. So ukiwa na pesa pia ni vitu ambavyo vinakufanya ufurahi. Na cha mwisho of course ni mali. Yeah, nikimaanisha kwamba magari, manyumba, mashamba, unajua vitu vya thamani zaidi. Unaweza ukapewa kama urithi, unaweza ukapewa kama ume struggle mwenyewe. Ile vitu ambavyo vinakufanya unakuwa na furaha So kama ulikuwa na focus kwenye vitu vingine vya starehe ambavyo unadhani vinakufanya uwe na furaha, unafeli kwa sababu vitu kama hivi ndio vinakufanya unakuwa na furaha. Friends, family, God and money na mali. So jaribu kufocus kwenye hivyo, you will be happy forever. Nifungie safe tena in short break unless Tibo you want to say something.
Apart from kuwajulisha kwamba Vodacom ndo mtandao pekee ambao unasambaza internet ya kasi kuliko mitandao mingine yoyote, sina lingine. Ila inabidi tu uwe na line yako Vodacom ili uweze kuenjoy super internet, fast internet kwa kupitia kifaa chako chochote ambacho kinaweza kusababisha mawasiliano ambayo yanatumia internet.
True that.
Easy as that.
Oh no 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 no.
No, kati ya zile ngoma ambazo zilimpa platform nzuri sana Darassa About Way. Big up sana ziende kwake. Eh. We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Tukiwa na Vodacom sehemu hapa, internet ya kasi ndio nayo kuhusu wewe kwenye simu yako ili uweze kuenjoy super internet. Yani hakikisha kwamba una line yako ya Vodacom mpaka dakika ya mwisho utaposema bye bye, comments zako ziweze kufika vizuri tu. Okay, umeni kabla jina kwa Maznat ya?
Kabla tujaenda huko sasa, nataka niende kwa Maznat kwa sababu earlier nilikuwa Insta live, watu wame like, "Oh my God, who did your makeup?"
Haya, tuenzetu kwa Maznat.
Maznat, duh. Wanapatikana hapo Mikocheni, yani hapo nyuma hivi, ukishavuka mataa hapo Mwenge hivi ukienda hivi huwezi kupotea. Maznat Bridal wanapatikana on Instagram kwa jina hilo, fanya kuwa follow, wao ndio wamehusika kwenye masuala yangu ya makeup. And thank you guys so much. Ladies, fika Maznat kwa bei nafuu sana, unaweza kupata muonekano mzuri and so beautiful and flawless, na product zao ni zile original na bei zao pia zinakuwa ni nafuu. Haya.
Nikajua utasema na bei zao pia original.
Hata pia ni original.
No, right? Okay, umenishangaza ulivyoniambia kwamba hujaenda kusomea gitaa sehemu yote, wala hukupata mafunzo sehemu yote zaidi ya YouTube.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kweli?
Yeah, inawezekana. Maana nakumbuka kati nipo O level kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Patrick Alsina, alikuwa anaimba shuleni pale.
Okay.
Nilikuwa napenda jinsi anavyopiga gitaa, lakini sijai kupiga gitaa, ila mi nina gitaa nyumbani, lakini sijui kulitumia. Sasa siku zimeenda, nikamfuata mshikaji, nikamface, nikamwambia naomba unifundishe jinsi ya kupiga gitaa.
Jinsi ya kupiga, yeah.
Ya, sasa yeye alikuwa ni A level, kwa hiyo yeye anatingwa sana na masomo, kwa hiyo alinifundisha tu kodi chache nini, kwa hiyo muda mwingi alikuwa anabana shule, kwa hiyo mimi nikachukua hiyo advantage niweze kujifunza mwenyewe.
Kwa ukazama YouTube bro.
Yeah. Nikaenda YouTube, nimezama YouTube, nimejifunza, nimejifunza, japokuwa mwanzo ulikuwa mgumu, watu wananicheka nini, wengine wananikatisha tamaa, lakini at the last time,
Oh.
You can play.
yeah, I can play the guitar.
Na mimi kuna vitu vingi sana nimejifunza YouTube. Manila makeup yako mwenyewe umejifunza YouTube, uongo?
Ni kweli, lakini yani mimi nikajifunza gitaa YouTube.
Sasa mbona kama una nani? Unaweza.
Hapa yenyewe tu hapa hivi face to face bado na,
Lakini mkichwa.
lakini mimi ndo kinini?
Kumukichwa.
Ndo kinini? Tiwe what is sikupi hype, sikupi hype.
Sikiza, ngoja anakuimbia nyimbo yako, hii nyimbo yako anakuimbia kali sana.
Bukicho ni kunini?
Lakini kumkichwa, nitakwambia tukishamaliza show.
Toka hapa. Piga nyingine basi.
Okay. I'm looking for a song. Okay. Hata salamu. Okay, let's go. Hata salamu na kutumia, wali gani na kufikiria. Nimemisi sana ugali bamia ulonipikiaga. Nipo njiani narudi my dear. Yeah. Please baby usifumbe macho, usifumbe macho, usifumbe macho, usifumbe macho, no, usifumbe macho, usifumbe macho baby, usifumbe macho, usifumbe macho, mina karibia.
Ndio ufumbi macho, eh?
I'm trying to say.
Okay, that's my song.
Oya, huyu hatumlipi. Video queen gani huyu? Kwenye video ndo anafanya hivyo, hatumlipi haki ya Mungu.
Sasa inabidi tuendane, unajua kama ile kwamba baby njoo, unaenda kweli. Sasa ukiambiwa usifunge macho, unakaa hivi sasa.
Usifunge macho.
Ngoja nikuulize kitu.
Yeah.
Unavyoandika nyimbo, actually ni nini ambacho unakiwaza zaidi? Yaani nini ni chepesi kuandika?
Ah, nisiseme uongo, hamna chepesi kuandika, lakini inategemeana na siku hiyo una feelings gani, umekutana na kitu gani, una idea gani kichwani. Sometimes unaweza ukawa labda siku hiyo upo so high, you are thinking about someone and then unakuta tu umeshaanza kumwandikia mtu nyimbo, labda umegombana na mpenzi wako. Sometimes unakuta inakuja ile idea, nyimbo za kulialia sana zile una
Okay. Wanamuziki wanatunza kumbukumbu za nyimbo nyingi sana kwenye vichwa vyao. Hivi inaweza kawa pia ikawa hivyo hivyo klasi pia.
Yani kweli ikawa
Klasi ni tofauti na muziki.
klasi tofauti na mziki, ndugu yangu.
Tukuache kidogo kwenye hilo swala.
Okay.
Mbali na gitaa, una chombo gani kingine cha muziki unapiga? I'm sure Chibu anaweza kupiga twizi. Kwa maana alikuwa
Unapiga ngoma ni drama nzuri sana.
Ah. Na mbali na gitaa, hapana, sipigi chombo kingine mbali na gitaa, lakini I want to learn piano.
Wewe.
Yeah, piano. I think it's my thing.
No.
Yeah.
Okay. Mi nataka uplay nini inaitwa cover ambayo tofauti na nyimbo yako.
Yeah, okay, sure.
Yes, something tofauti na nyimbo yako na ile ambayo nahisi kila mtu anaweza kaenjoy nyumbani au wapi.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo, urembo wako ulininasa roho, mara ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo. Feel you in my hair when I breathe, I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe unani feel na kufeel ni real. You're the one I've been waiting for all my life. Na uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao, ni wewe nachagua sisemi. Oh baby uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao, ni wewe nachagua sisemi. Ooh, sisemi. Yeah. Sisemi.
Uko wote wanakuiga. Wewe bro, unaimba kwa hisia sana unajua.
No.
Thanks a lot, thanks.
Hivi hiyo ni compliment eh?
Wanasemaga watu wanaoimbaga kwa hisia sana wanakuwa na matatizo mengi katika maisha yao, ni kweli?
Ah, sidhani, maana
Unajua anakumbuka ada ya shule ilichelewa.
Ana relate sana.
Unajua zile anakumbuka chakula kuwa hamna nyumbani.
kwa hiyo hamna bwana.
Hivi kuna ngoma ya Kiingereza unaweza kuipiga?
Yeah, zipo nyingi sana sana sana.
Piga gonga moja ambayo at least ni recent recent hivi.
Recent,
Gonga moja ambayo iko very recent.
let me think about this song ambayo watu wanaweza wakawa wanaijua sana.
Ambayo inaweza kawa kizungu fulani hivi. Unajua uzungu mwingi nini, mapenzi fulani hivi. Ikawa dedications kwa babies nini.
Literally.
Ngato.
Haya.
Basi dedicate kwa babe nini.
Aww.
Oh. For all the time that you rain my parade, I know the clubs you getting yours in my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, I ain't.
And I didn't wanna write this song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care. I don't, but you still read my phone now. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. Well, now I know I better sleep it on my own, 'cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
Subiri bro, subiri, subiri kwanza. Mbona hiyo kama diss song hivi? Unajua kuna ile go love yourself.
Kwa hiyo I'm dissing someone, yeah?
Hapo bro, hapo kuna mtu kama kuna mtu nataka ile yani ya kumwambia yani I love you, vitu kama hivyo eh.
Kwa umeketi. Ah ah. Wewe umeketi. I love you, I love you.
Go love yourself tena bro.
Apiga I love you, I love you nini?
Ha, Vanilla
Yaani amechukua mstari huo mmoja tu afu anatembelea na mimi nimeguswa, nimeketi.
Vanilla nao uko unacheza kidogo. Tena ambayo yani zile girls zikiwa nyumbani zinafanya oh Giovanni.
Piga moja ambayo at least I love you, I love you. Tatizo ni kwamba Tibo anafanya direct dedications. Direct dedications.
I found a love for me.
Hey.
Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing
Hapo.
I will not give you up this time. Darling, just your heart is all I own, and in your eyes you hold mine. So baby, I am dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you
Twende one more time.
Hey! Woo!
Okay, it's your turn, it's your turn.
You are perfect to you nini
Ah. Ah. Eh.
Tonight.
tonight. Hey!
Ah.
Woo!
Twende short break. Kuna kitu kimefanyika hapa Vanilla sijui. Ila ili karaoke alikuwa na shida kidogo.
This is so crazy.
Take it back.
Tuende kwa short break. We'll be right back, ladies and gentlemen, on Five Select right here. Well, it's another sing along Thursday and we're having fun humu ndani tukiwa na Vodacom.
Sana.
Yes, kwa sababu ndo mtandao pekee ambao unatupa internet ya kasi kuweza kuhakikisha kwamba you guys pia mkiwa nyumbani mna chat na sisi, mnatuma comments zenu nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Ikiwa ni Sing Along Thursday, hii ni time ya CHE MBA, sio? Lakini kabla ya hapo,
Sisi hapa mimi na T-Boy na mshikaji wetu hapa, sisi hapa ni matajiri kwa sababu kila siku tukiamka lazima tubet kupitia Tatu Mzuka na tunajishindia pesa nyingi sana, nikimaanisha kwamba kila baada ya lisali moja kuna mshindi anakuwa anapatikana milioni 6.
yeah.
Pia unaweza kubet mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa. The more unazidi kubet unaingia kwenye jackpot kubwa ya kujishindia milioni 100 Jumapili hii kupitia Tatu Mzuka. Buni namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV, usisahau bila kuacha nafasi, tuma kwenye namba kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Je, ni rafiki yupi unamhitaji zaidi? Yule anayekusaidia kipesa ama kimawazo?
True that. Tunataka kujua ni rafiki yupi ambao unamhitaji zaidi, anayekusaidia kifedha au kimawazo?
Kwangu mimi ni rafiki anayenisaidia kimawazo, maana anaweza akakusaidia kipesa, lakini ukawa hauna ile knowledge ya kuwa, yani ya kile kitu ambacho unakifanya.
Okay.
Bora yule ambaye anakupa labda tuseme Anakupa akili ya yeah.
Yaani unachojaribu kusema ni bora yule anayekupa nyavu ya kuvulia samaki kuliko vipande viwili vya samaki.
Yeah, that's it.
I get you, I get you.
Yeah.
Lakini na wasiwasi Shemia atakuwa na jibu tofauti na wewe. Shemia?
Labda.
Mimi samaki wawili wananitosha.
I told you, I told
Ah.
Yaani namkatakata pa pa pa.
you.
Huyu namkaanga, huyu nampikia kwenye mchuzi, huyu mwingine namweka kwenye friji, sawa? Huyu kwenye friji nitamtengenezea supu. Hapo kwa wawili, hizo ni siku ngapi?
Kwa wewe ni bora rafiki ambaye
Bora rafiki anayenipa mimi pesa. Mi ushauri naweza nikagoogle hata ushauri, lakini pesa siwezi kugoogle pesa. Kwa nipe hela babu. Una hela pita hivi.
I like that, I like that, I like that.
Wewe?
Mimi nafikiri kwa upande wangu na wahitaji wote wawili.
Ah ah.
Yaani nikiwa na rafiki anayenipa pesa na alafu na rafiki anayenipa mawazo, watakuwa ni marafiki zangu wote.
Unamhitaji yupi zaidi?
Yupi zaidi sasa?
Yupi zaidi?
Yeah.
Bro, yule wa hela ndo mwanangu.
Kwa ushauri akuache kidogo.
Yule wa ushauri tutaendelea kushauriana kawaida. Lakini mimi nahisi yule mwenye mpunga, yani kwamba oya bro, unajua nini, nimekwama mwanao hapa, yani hali hali si hali.
Yeah.
Sema mi nimechagua mwenye.
Tunajua. Mimi sidhani kama kuna mtu aliyefundishwa kuhesabu hela shuleni.
Namna.
Hamna.
Umeona sasa shughuli inapokuja hapo.
Namna.
Oya, sisi tuna sign out. Ukitaka kucheki Instagram, unakucheki jina gani?
Yeah.
Kwa jina la Instagram ambalo natumia Instagram ni Elisha Hans, Elisha_Hans.
Yes.
Yes, that's my name on Instagram.
Sure.
True that.
Guys, it was a beautiful show on Insta Vanilla Dama on Instagram.
Waite T360 on Instagram.
Wananiita Elisha Hans.
On Instagram. Oya, sisi tuna sign out leo.
Yeah.
Tukutane pia kesho same time same place. Vodacom ndo mpango mzima kusababisha internet ya kasi.
Yeah.
Hey!
Nigga wanna be a singer, nigga wanna be bigger. Now you control, nigga. This isn't a phone, nigga. Nigga wanna be famous, nigga wanna be a star. Now you control, nigga. This isn't a phone, nigga. Blessings on mama, blessings on papa, eh, eh. Ndo zanifanya mpaka niko hapa leo. Kuishi kwa furaha ndugu na jamaa, eh, eh. Ndo yanifanya mpaka niko hapa leo. Blessings on mama, blessings on papa, eh, eh. Ndo zanifanya mpaka niwe hapa leo. Kuishi kwa furaha ndugu na jamaa, eh, eh. Ndo yanifanya mpaka niwe hapa leo.